Welcome back. It is Artistic Thursday, and we have Fidelis right here, empowering the young teens out there to elevate a message for greater tomorrow. So what is your biggest influences? What is your biggest achievements, even as you speak about this? Then what is your biggest stage as far as your art is concerned?
My biggest achievement ni kupata at least chance ya kuongelesha watu na pia chance ya kuingia kwa studio na vitu zingine, because actually before sikuwa na hiyo opportunity ya kuaddress a huge crowd, unaona? So at least in life nime first achievement ya kuongelesha watu wengi, nimeingia kwa studio, hadi achievement ingine nimekuwa hapa na wewe.
Amazing.
Yeah. Ni hizo.
All right. So hizo ni achievements fiti. Na pia ukiangalia in the context of sasa wewe kukuwa hapa and there are so many other teens watching you. How would you assist them? Maybe they are interested in spoken word. Unawasaidiaje pia wakuwa noma kae?
So kuwasaidia, for sure sitasema eti spoken word ni kitu ngumu, kwa sababu hata mimi wakati nilianza nilikuwa najiambia yenyewe ni kitu ngumu, lakini wakati nilitengeneza art ya kwanza yenyewe nilijua si kitu ngumu. So kitu yenye tu unafanya ukitengeneza art yako, yani una picture, yani tuseme unataka kuweka hiyo picture kwa mtu na ambaye anakusikia. Yani ukiongea unaongea in a way that hadi anaiona yenyewe ni kaa inafanyika, unaona? So kitu ya kwanza tu unaangalia lugha, kitu ya pili utajituma, kitu ya tatu practice na practice tu.
So how do you practice to make sure that you meet the connectivity between you and your audience?
So practice, nakumbuka nikiwa shule on a Sabbath, kuna huu speaker mwenye alikuja, of which yeye ni journalist huko Kisii FM. So wakati yeye alikuwa anatuambia akiwa mdogo, practice yake haikuwa eti anakuja kwa an audience anafanya practice. Actually yeye alikuwa anaenda kwa shamba ya mahindi, anachukua hivi mahindi moja, anachukulia hizo mahindi zingine kama audience, anaziongelesha.
Amazing.
So hadi me for me, si eti nimekuwa nikienda kwa crowd eti nawaambia kujeni msikie.
Yana vikombe.
Yeah, nilikuwa tu nakaa hivi peke yangu, nishaandika, alafu naisema, naisema, nikieka instrumento, nasikia vile inaingiana, alafu sasa the following day ndo naita marafiki wangu at least watatu watano, alafu ninawaambia, wakisikia wanasema enyewe iko poa.
Amazing.
So ikikuwa hivyo, nikiwa shule ama nikienda mahali pengine, naambia walimu ama the other guys niko na an art yenye nataka kupresent.
All right.
So ananiambia hebu piga nisikie, namwambia nasema iko poa. So naingia hivyo, si eti ni kitu ngumu.
All right. All right. So utakuja tujue vile unatake how long kunini kuandika scripts zako na utazi master kwa akili for how long ndio ikuwe very perfect when you're performing to this audience. So let's get one piece for the church audience.
The church audience. So ile love yenye ilieka mwanaume mwingine on his knees akipropose, sio the same love na yenye ilieka mwanaume mwingine on the cross. Of course, moja ilifanywa for the cause, na ndio kwa maana leo nataka kuwa introduce kwa Yesu, mwenye mapenzi yake ni tamu kushinda juice cola, mwenye kuongea na yeye si lazima utumie Truecaller. He is my hero cause he raised from the dead, one in a million juu hao wengine ni mazero. Na si kwa hii dunia wanasemanga kuna watu na viatu, and that's why we are after souls. Na simaanishi Sauti Sol, namaanisha Saul kama Saul mwenye on his way to Damascus aligeuzwa Paul, juu alivutwa na Paul's to the cross of Calvary where he was shown agape love. So dear God, at times umeni bless hadi na feel kukushow God bless you. Over times ume succeed kuni make happy, I wanna say I'm proud of you God. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu, looking back that must have been you. Dear Lord, wengi waliniona mimi kama mende, hadi the trending news mtaani ikakuwa eti this is a broken boy from a broken family. Lakini wewe ni nani Umenifanya mi mgenje hadi sahii the breaking news mtaani ni eti Fidel is now a ghetto star. For sure, the book of Matthew 6:33 inatuambia, "Seek thee first the kingdom of God and all other things shall be added unto you." Na ndio kwa maana leo mimi nimekuja kukutafuta. So hope hautakata simu yangu. Juu yenyewe kwa hii phone call ningetaka kukuambia mashida zangu. Naenda hivyo.
Amazing, amazing, amazing. And there is so much battle ya Gen Z na pia ma Gen X kwa church, si ndio?
Yeah.
Una feel nyinyi mmetupa mbao, si ndio? And ni kama mmepoteza direction.
Yeah.
So anything that you want to say in church inakuwa noma sana, si ndio?
Yeah, lazima ikuwe poa.
With the same empowerment, how do you prepare your script? How do you master them before you get to perform to your audience?
So kuandika, si eti kuandika okay, ukikuwa na hiyo experience kuandika itakaa kitu ngumu kwa sababu enyewe we kwako unaona, tuseme for example naweza take a situation kama tuseme a good example, nimepewa heartbreak. So nitachukua hiyo situation, kuna ile emotions, hawezi taka kumwaga emotions eti haukuli, haufanyi hizo vitu zingine. So utachukua a piece of paper, uangalie ni nini mulikuwa mnafanya, ni nini amefanya akakuvunja roho, na ni nini utafanya bila yeye, na ni nini utaachieve mbele. So utaanza kuandika, let's say example, ameniacha, si ndio? Nitakuja nianze kuandika "Hello babe, opole ex", niendelee hivyo. So nikimaliza kuandika inachukua, tuseme for me inanichukuanga around 3 to 4 hours kucompose a piece of art.
Walai.
Yeah.
Hey, so hiyo ni mingi ama ni kiasi? Because to internalize hiyo thought yote, alafu unachukua how many days kushika?
Days nachukua hiyo siku.
The same same day unaimaster.
Yeah, the same same day.
Amazing. So I think because sitaki utumie 4 hours kufikiria about the Look Up TV's empowerment. Before the end of the show, of course, you'll craft something for us, no?
Yeah.
And most probably with the touch of someone you engaged with. No?
Yeah.
Vile amefanya hii show ika blend na come through with, now you know how he'll put it.
Yeah.
No?
Yeah.
Specifically speaking about now the outcome of your achievements, there is the point of consideration when now we're embracing. So this is what is in play now. These are the audiences that you've engaged with.
Yeah.
So what is your ambition after all this? What are you looking forward to?
What am I looking forward to? So vile tu nilisema, my ambition tu ni kukuwa the next king. Na ndo kwa maana sitachoka kujituma. Nitaendelea tu kujituma kila mahali.
Ikikosa, what if ikikosa kumake, like umesacrifice time, energy, talent, and anything, then it ends up that your parents now want you to take a different route.
Hata ka sitachukua hiyo kukuwa the next king, kitu tu muhimu ni eti nikuwe nisha pass the message. Yeah. Nikuwe nimetouch a lot of souls. Na pia ambition yangu ni kumentor vijana wengi. Hadi for sure nimementor watu kadha wa kadha. Shuleni niko na group of artists. Niko na kijana mmoja na anajiita Elvis Wekesa. Ukienda Instagram anajiita Pop Walker. Yeye ni driller. Na kuna mwingine anajiita Babu, pia yeye ni rapper. Kuna Abdullahi ni spoken word, kuna Benja spoken word. So for me, as long as tu nimementor watu wengine wasipotee kwa dunia, at least wapate kitu ya kufanya, niguze soul zingine, bado niko sawa.
All right.
Yeah.
Have you ever received criticism?
Yeah. Unajua kwa hii life si eti kila mtu anakutakia mema. Hadi vile tuko hapa kuna watu wengine bado wataongea vibaya, si ndio?
Really?
Naona hadi kwa hiyo piece of art nilisema wengi wananiona kama mende. Hadi the trending news mtaani ikakuwa eti this is a broken boy from a broken family. Lakini sa God ni nani amenifanya mi mgenje hadi sahii the breaking news mtaani ni eti kuwa Fidel is now a ghetto star. So criticism nimepitia, lazima tu kuna ule mtu mwenye atakuongelea vibaya, lakini for me si eti nitakuja nimuongelea hadi yeye vibaya. Nitachukua hizo mambo niseme ameniongelea vibaya, for sure sasa nitajituma sana hadi yenyewe akose kitu ya kuniongelelea nayo. Yeah.
Wow. So, what was the most tragic critic that you received? Yenye hadi ikakucrush. Hata kama unataka kuandika hiyo spoken word, hiyo nayo iliuma.
Yenye nayo ilini crush ni wakati nilikuanga na mtu and then akaniambia eti sita succeed, unaona? Akaniambia wewe kitu tu iko tu ni give up. Mi hadi sioni ka utafika mbali.
Mtu wako? Mtu wako as in you mean? You poor.
Yeah.
Amazing. At what age was that? Useme ilikuwa primary?
So
Eh?
hapo tu high school bado. So akaniambia hutafika mbali, wewe tu acha, jaribu kitu ingine. So for me hadi nikasema sita give up bado, nitaendelea tu kujituma. Na for sure bado nimejituma hadi sahii niko hapa. So kitu yenye tu ili ni crush ni wakati niliambiwa sitafika mbali.
Na mtu wako. Mwenyewe maybe alikuwa mtoto.
Yeah.
So unajua, I don't want to ask that question, but with your background, with where you come from, with your parents, with your society, do you think they're building up your craft?
Kwanza mamangu mzazi for sure ameni encourage. Hakuna siku yenye ameniambia eti unafanya kitu mbaya. Yeye tu ameniambia endelea kujituma. Hadi amekuwa akini encourage ni approach Oeba. Hadi hapo gram hata kama mameso zingine hazikuangi zinaonekana, sipati reply sana, lakini bado tu amekuwa akiniambia kijana wangu wewe jitume, for sure tu uta make it. Yeah. Pia society, marafiki wangu, hakuna siku yenye pia wao wameniambia eti hauta make it. Nimekuwa nikiambiwa ng'ang'ana ng'ang'ana, usi give up. Kwa kanisa pia watu wamekuwa wakinishikilia. Pia hapo nje kuna wale, kuna kabla niingie into art nilikuwanga footballer. So bado hiyo team watu walikuwa wananiambianga wewe endelea, jitume tu.
Indeed.
Yeah. Na hiyo support, hiyo love ndio imenifikisha hadi hapa.
Amazing. Amazing. So ukiendelea na hii shughuli yako, ungependa kuchange nini with your spoken word? Ungependa kuchange nini kwa background yako?
Kwa background yangu.
Places zenye umetoka, safari yenye umechukua, hatua zenye umepiga. When you take a look on your background, vile society yenye inakaa, ni nini yenye ungependa hii spoken word i transform kwa hiyo background?
For sure ningependa kwanza kutransform kwetu. Ningependa kutengenezea mamangu kitu yenye at least hadi akiona atasema yenyewe hakuwa anafanya kitu yenye ita profit, unaona? Atasema yenyewe hii ni matunda ya kazi yake. Na pia same kwa masisters wangu na kwa marafiki wangu pia ningependa kuwabadilisha, at least pia wao waone kama rafiki yetu alimake it in life kwa art, pia si kuna kitu tunaweza fanya at least to make it. Na pia ningependa kusaidia watu wengi huko nje kwa hiyo society. Kuna wale watu na ambao ni marafiki lakini hawayuko stable, unaona? At least nikisucceed nipate mfuko imejaa, at least niwasaidie pia wao.
Indeed. Wow. No, I'm hoping for the best that you transform that as well. No. All right, give us another verse that is so dear to you that you feel like that is the main essence that why hatungemaliza hii conversation kama haujaipiga.
Yeah, thank you.
I know, of course, so many spoken words that you've written are in your heart and you feel them. And that is why you have a very good notebook there to, watu wakitaka empowerment wanaweza receive, but one that is so dear to you.
Yeah. So one, kuna hii yenye niliandika before tukuje for midterm. So kuna rafiki yangu mwenye alipass, anaitwa David Hadley. And actually tulikuwa friends, yani ile yenye nilikuwa namchukulia kaa ndugu yangu. Na wakati alipass hadi sikuwa natarajia ati atapass. Na alikuwa mdogo, alikuwa 17 years, unaona? So kuna hii yenye nilimwandikia ya kumwambia kwa heri, hata kama ameenda ajue tu bado tunampenda.
Amazing.
Yeah. So inaenda: Dear Devi, najua life ni kama kitabu Na lazima ikuwe na mwanzo na mwisho. And I'm so sorry to see umemaliza kitabu yako. Nakumbuka knock knock ndo ilikuwa sauti kwenye mlango. So ulifungua mlango ukapata kifo imekuongoja. Oh, sorry to us and the loved ones, juu kifo haikuwa na kinga. So that's the story of a young man mwenye alikuwa na stamina, yani Mahinya. Nakumbuka ukiniambia kwa hii life ndio survive, lazima ukuwe na ka team. So believe me nikiwaambia alikuwa kwa my first 11. So itakuwaje umetuacha hata bila kusema kwa heri? Dear Devi, Mose, sioni kama nitamalizia cause the memories hizo, yeah.
Noma. Is a job. So in the meantime, of course, now we are embracing the future. That now this is what you've placed ahead of all these things that are happening. You know?
Yeah.
Then when you look at your future, what really is there to reflect on? Do you think you have a stable future as far as your art is concerned?
Yeah. My future is green. Wanasemanga kuna this verse niliandika yenye inasema for sure aliniambia eti nichane jaba, lakini mi nikachana nywele nikijua future yangu ni green kushinda mdomo ya msee amechana jaba.
Amazing.
So mi najua future yangu iko green no matter what, nikiendelea kujituma for sure mi nita succeed na najitambua na najiaminia na najua kuna wale watu na ambao pia wao wananiaminia, hiyo support pia itanipush na yeah, future yangu iko green.
All right. So far umeandika spoken word ngapi?
Kwa book nimeandika 24. Yeah.
Kwa akili?
Kwa akili nimecram around 6 to 7.
Amazing.
Yeah.
So entirely, of course, una visualize kuandika ngapi zingine? At least ukimaliza high school utakuwa na ngapi hivi?
Naandika kimaliza high school nitakuwa tuseme na around 50. Yeah.
Amazing, amazing. So as we come to the bottom line, I want now tushamaliza stories za spoken word sasa, si ndio?
Yeah.
You've explained to us a lot about it, about your space in spoken word. But now let's shift gears to a little bit on education. No, you're a reader, you're a pro in this. No, when watu bwana to seek advice, tuonyeshe mbili tatu as far as education is concerned.
Yeah.
No.
Yeah.
To a high school that is watching you right now, there is the aspect ya hasi hataki chuo sai, hataki kusoma. What will be your context on the same?
Kwa wale na ambao wanasema eti ukisema hawataki kusoma ni kaa nasema masomo ni scam.
Yeah.
So for me, kwa any teenager ama kwa mtu hata wale na ambao wako university, mi naweza tu nitashinda tu nikiwaimbia masomo si scam. Unaona? Jitume kwa masomo ndio succeed. Tunasema education is the key to life.
But ni ngumu.
Yeah, ni ngumu. Kuna kitu rahisi kwa hii dunia. Hadi we kabla ufike hapa ulikuwa umepitia vitu mingi.
Wewe ni gani nakulemea?
Mimi wapi kwa masomo?
Gani nakulemea?
Hapo ni tuseme chemistry kiasi. Lakini hapo tutajituma tu, unaona. Hata kama inanilemea najitumatuma kiasi, unaona.
Indeed.
So endelea kujituma. Hakuna ile kitu ya rahisi. Tunasema kitu ya haraka ama pesa ya haraka ni ya Illuminati. Na juu hatutaki watu waingie pia hapo, jitume. Masomo si scam. Na ndio kwa maana hadi kuna an art nimetengeneza inasema hapo shule nilikuwa naambia watu nataka kuwa pilot, lakini walikuwa wananicheka wakiniambia ndege yangu ita fly away. So nikaamua kuwa as busy as a bee on my books. Nikiwa busy nikitafuta grades, wao walikuwa busy wakicheza na akina Grace. Mwalimu akiniambia think inside the box, wao ni akina Njeri na Wambo wamepanga line inside the box. Unaona? So wakati mimi nilikuwa nafanya hesabu ya 2 plus 2 is equals to 4, wao walikuwa wanafanya hesabu ya 444. So hapo sasa, hapo ndo ningependa sasa ku highlight.
No,
Ningesemaje, msifanye hiyo hesabu ya 444. Fanya hata hiyo ya 2 plus 2 is equals to 4, ndo at least memory yako ikue sharp. Jikumbushe hadi kitu. Usiseme eti nitabaki kwa hii, hii, hii na hii. We fanya kitu, jitume na uta succeed.
Indeed. So far kwa education rada gani?
Rada safi.
Ay, nice, nice. Hii exam imepita babu, ulicheza ulipata nini?
Sitapenda kuexpose but tuseme nilipita. Yeah.
Ulipita.
Yeah.
All right. And of course, I love your energy in education and pia in the aspect of embracing that lazima tusome, man. No.
Yeah.
All right. So in the near future, of course, you'll be a blessing to many, I believe, and I hope for the best in your endeavors.
Yeah, thank you.
As they go back to school, what is one thing, what is one message that you'd like to roll in their minds all time, day in, day out?
So message yenye ningependa kupass, hata Badi King husema hivi to all the high schoolers ama boarders, the warmer the blanket, the colder the future. So ukilala sana, jua future yako ni baridi. So kitu iko, we fanya tu the warmer the future, the colder the blanket. Usiogope eti kuamka mapema. Tunasema sahii amka hiyo mapema, jitume. Ukisha succeed utakuwa ukilala vile unataka. Hakuna mtu atakuwa akikuuliza.
Indeed.
Hivyo tu. Remember, the warmer the blanket, the colder the future. Hiyo.
Wow, amazing, impressive. So juu tuko kwa hii space, ushatengeneza hiyo craft ya this space?
Ya this space ya Look Up.
All right, twende kazi.
So dear Look Up TV, nataka kuwashukuru for the farm mmenileta. Sana sana Mose, kijana na ambaye ako na future. Ngoja kiasi.
All right. Haina wasiwasi. So that means of course is an introduction to your last item.
Yeah.
Any other item that you'll feel like you want to close down the show with?
To close the show with, ningependa kudedicate moja to my mom.
Amazing.
Yeah.
Not too many mothers out there.
Yeah, and to all the mothers, kwa sababu Mother's Day nilikuwa shule, sikupata hiyo chance ya kumwambia.
All right, roll it down.
So inaenda hivi. Dear mom, you are the salt of my life. Na si bila wewe maisha yangu haina ladha. You are my piece of art, because you are as beautiful as Mona Lisa. You are my queen, so sishtuke nikikuita empress. Dear mom, walisema sita make it in life, lakini juu umekuwa mtrue kwangu, I wanna say nime come through and I'm proud of you, mom. Kuna vitu most zime happen kwa life yangu and looking back that must have been you. And I'm so grateful, mom. Dear mom, kama nyota zing'aavyo usiku, ndivyo umeng'aa kwa maisha yangu. Na nakupromise kama Musa, nitaitoa familia yetu Misri na nitaichukua Canaan. Na si over times umesucceed to make happy, and we wanna say we are proud of you, mom. All the best, mom.
Amazing, amazing.
Yeah.
Thank you so much. And to many moms. Umesikia anafanana, umesema anafanana Mwanaisha.
Mona Lisa.
Mwana?
Mona Lisa.
Mona Lisa.
Yeah.
Mona Lisa ama Mona Lisa?
Mona Lisa.
All right. Okay, to many moms out there, congratulations, and that is spectacular.
Yeah.
I appreciate your mom for that as well. What is your last sentiment then? Big shout outs?
Yeah, kwangu the last statement first, ningependa ku appreciate wale watu wenye wamenipatia support. The crew that I've been working with, my sister, my manager Kefa, na my friends, to the crew that na support ama kuwa mentor, akina Elvis Wekesa, akina Babu, akina Benjamin, akina Abdullas. Na pia nataka tu kuambia kama mi nimefika hapa, pia nyinyi msi give up, mjue pia nyinyi mtafika mbali. Na mi nawaaminia, na pia kuna watu na ambao wanawaaminia. Na pia kwa marafiki wangu akina Cindy, akina Amir, au wote tu, nataka pia nyinyi niwaambie for sure sitawaangusha.
All right.
Taendelea kujikaza.
Cindy Cindy. All right.
Taendelea kujikaza na for sure nitafika mbali. Na pia nyinyi mfuko ikijaa for sure pia nyinyi sitawacha nyuma.
Sheria.
Yeah, na kwa Look Up TV, asante kwa kunihost na thanks for everything, Mose. For sure
You're welcome, sir. I'm hoping for the best, Fidelis. All the best in your endeavors in school na cheza kama wewe in those exams as well.
Yeah, thank you. Yeah.
All right, si kama anga ingekuwa up, that is why we look up. See you tomorrow, of course, as we embrace Entertainment Friday. This is the Morning Drift. My name is Moses Kecho.